Tuelekee kule Pwani ambako timu ya madiwani na maafisa wa halmashauri ya Chalinze imefanikiwa kuibuka kidedea baada ya kuwafunga majirani zao na waandaaji wa bonanza timu ya polisi Chalinze kwa ushindi wa bao 1-0. Aidha, naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi na mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete amewapongeza jeshi la polisi kwa kuanzisha michezo ambayo kwake anaona inazidisha ushirikiano katika masuala mbalimbali ya kijamii. Mwenzetu Mariam Songoro ana taarifa zaidi.
Kuisha, naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi Ridhiwani Kikwete anaelezea juu ya michuano hiyo.
Na kama unavyoona hapa tulikuwa pia tuna mchezo wa football ambao umecheza kati ya jeshi la polisi na wafanyakazi wa halmashauri pamoja na madiwani. Lengo kubwa hapa ni kuhimiza kwanza mashirikiano baina ya wadau hao wawili katika zoezi zima la sensa, lakini pia kuendelea kuimarisha afya zetu ili sasa watu wajue kwamba zamani uongozi sio kukaa tu kwenye ofisi, lakini pia uongozi ni pamoja na kushiriki katika mazoezi kama haya. Jumuiko hili la leo lilikuwa lengo kubwa kwanza ni kuhamasisha watu wajitokeze na watoe taarifa za ukweli zitakazosaidia serikali katika zoezi zima la sensa. Zoezi hili la sensa limelenga kwanza katika vitu viwili. Moja ni kuhakikisha kwamba tunapata idadi kamili ya watu katika uhalisia, watu katika umri wao, watu katika rika lao, watu katika jinsi zao, upande mmoja. Lakini upande wa pili, zoezi la sensa linalenga kupata taarifa za makazi.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Chalinze pamoja na mkurugenzi wa halmashauri hiyo Ramadhani Posi na mwakilishi wa jeshi la polisi Chalinze ambaye pia ni team captain wa timu hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Halmashauri sasa ianze kujikita kwenye maeneo ya michezo, sio tu kwa sababu ya sensa, hapana, lakini katika kuongeza zile afya zetu sisi. Kwa mimi nimepokea maelekezo, tutanunua jezi kama ilivyokuwa na mbunge ameahidi hapo kwamba utatuletea jezi zingine. Kwa hiyo sisi tunashukuru, tutajipanga, tunaahidi kila baada ya mwezi mmoja tunakutana. Tutakuwa tunakutana na timu ya halmashauri kwa maana kwamba waheshimiwa madiwani na watendaji. Lakini tutaenda mbele zaidi, halmashauri na timu taasisi za serikali zilizoko hapa ndani, halmashauri na timu ambazo za binafsi ziko hapa katika halmashauri yetu. Kwa hiyo tumejipanga namna hiyo, tegemea ndani ya mwezi ujao tutaanza hilo zoezi.
Kwanza mimi binafsi nimpongeze mbunge wa jimbo la Chalinze na naibu waziri, lakini si kama halmashauri ya Chalinze sasa tumeona matamasha hayo yawe endelevu ili tulinde afya za wataalamu, na ndio maana tumeomba sasa tuwe na matamasha kila mwezi kwa ajili ya kulinda afya, na tumemwelekeza mkurugenzi anunue jezi na vifaa vya michezo angalau yani kutengeneza uwigo kama alivyosema mheshimiwa mbunge kwamba tujenge uhusiano kati ya idara kwa idara, timu zote zinazofanya katika kazi katika halmashauri ya Chalinze.
Tumepanga kwamba kabla ya sensa tarehe 23 tutakuwa na bonanza lingine ambapo tutahitaji mtu ambaye sio bias, kwamba asipendelee upande wowote, kwa sababu refa wamekuja naye, kamisa wamekuja naye, kwa hiyo walikuwa kila kitu ni chao, ndio maana wameshinda hiyo.
Mariam Songoro, Azam Sports, Chalinze, Pwani.